Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyil karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, darasa zetu hizi za mwisho mwisho hizi ni muhimu sana, kwa sababu ni darsa zitakazotoa mwelekeo, Mungu akitupa uhai wa masiku yajayo mbele. Ni darsa ambazo zisitufanye tukawa wavivu, kwamba mtu akawa ni mvivu afanye nini, hapana. Lakini vile vile ibadati mbalimbali, ibada zetu mbalimbali tunazozifanya, ni kipindi cha sisi sasa hivi kuongeza juhudi kubwa katika ibada. Miili kama inavyojulikana hali yake sasa, lakini pamoja na hivyo tuongeze ile juhudi iongezeke zaidi. Kwa baraka kubwa na siku ya leo tunajifunza sura iliyo na tasliyatu linnabii, sura iliyo na liwazo la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani hii sura inawaliwaza mitume, inamliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii sura pia inawaliwaza mashekhe, maimamu, maustadhi na wote wanaofikisha dini ya Mungu wanaliwazwa na sura hii. Na sura hii ni sura ambayo iliyoteremka Maka. Sura zilizoteremka Maka tabia yake ni kuwajenga watu kiimani. Sura zilizoteremka Madina tabia yake ni kuwaweka watu kwenye sheria ya Uislamu. Sasa sura hii ni sura ambayo inatujenga kwenye imani, kuongeza nini? Imani, sura hii. Lakini katika kuongeza imani, maana yake tunakoanza nako ni kuanza kwanza Qur'ani. Mwenyezi Mungu anaanza kwanza kumliwaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu sura hii nazalat baada Maryam ni katika sura chache ambazo ilivyoteremka ndivyo ilivyoandikwa. Yaani hivyo zilivyoteremka zilivyofuatana Maryam, alafu ikaja hii. Alipoelezwa Nabii Zakaria alayhi salam, mwanaye Yahya, Nabii Isa na mama yake Maryam na mitume kadhaa pale ulipoelezwa. Sasa hapa anaanza kuliwazwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si kuliwazwa tu, analetewa habari za tabu alizopata mtume mwenzake Nabii Musa alayhi salam. Analetewa tabu alizozipata mtume mwenzake, ambapo ni katika ulul azmi mina rusuli, sio? Pata tabu. Kwa hiyo jambo la dini si jambo fahlawa kwamba ni mtu tu hivi alale aje hivi na kitambitambi chake hivi, afike hivi, salamu alaikum ndugu zangu. Ni hapana. Dini ni juhudi. Kama ni kusomesha, ni kusomesha hasa. Sayyidina Ali asema idha aradta an takuna fil amri fakun fihi, bimaana fakun fihi, kuwa hasa. Ni jambo uamke, ukitaka kama ni mwalimu kama nani, uamke, someshe watu, sio fahala watu hivi na kanzu hivi nini. Kwa hiyo swala lilivyo na namna zilivyo ya Uislamu ni harakati. Uislamu ni harakati. Uamke asubuhi kabla ya subhi, alfajiri, rakaatani kabla subhi khairun min ad-dunya wa ma fiha, au sivyo? Rakaa mbili kabla ya asubuhi ni bora kuliko dunia na vilivyo katika dunia. Uamke tena, uamke mapema, ujiandae kwa kupata sunna sunna zile kabla ya ile rakaa mbili za nini? Za subhi. Uswali subhi.
Ukishaswali asubuhi ulete auradi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimaliza jambo hilo anawauliza watu wake, ayuko aliyaota? Awaeleze. Kama hakuna, je, kuna shida yoyote? Kuna mgonjwa, kuna aliyekufa, kuna nini? Anaenda kwenye majukumu. Kama ni ghazwa Tabuku, kama ni wapi, kama ni wapi, kama sasa hivi mambo yalivyo ni kukaa kusomesha, somesha watu mpaka kipindi ambacho sasa kimefikia, toka nenda kapata, kama ni hiyo riziki, kama hujafunga, kama nini, kama Ramadhani imekwisha, basi rudi endeleza watu. Au kama kuna majukumu ya kuhukumu watu, hukumu watu. Kama kuna majukumu ya kutatulia watu matatizo, watatulia watu. Lakini sio hivi tu hivi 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 na dua dua hivi, kutafuta dua dua hivi. Unaeleweka vizuri hapo? Nani ana matatizo, dua ya kuangamiza watu, nani ana shida, nani ana nini, na kalamu hivi ya kupiga piga, au sivyo hivyo, kuangalia pamekaaje. Sheikh, ndio dunia sasa hivi. Twaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammad Twaha, jina hili hakuna alilojua, manake haya maneno kama ni jina, herufi Taha, te na he, wanazuoni wanasema kila herufi ni jina, wengine wanasema a wallahu a'lamu bi muradihi Taha, wengine wanasema a hata huyo Nabii Muhammadi anaitwa Twaha katika majina yake. Wengine wamepinga katika ulama, wengine wamesema kama itakuwa Twaha ni Nabii Muhammad, haya na huyo kafu haya ainsadi atakuwa ni nani? Ni Zakaria au ni nani? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunabaki wallahu a'lamu bi muradihi bidhalik. Ma anzalna alayka alqur'ana, hatuja kuteremshia wewe Muhammad Qur'ani, litashqa, ili upate tabu. Tumeelewana vizuri? Ili upate usumbufu. Unaona liwazo ile? Sikapewa Qur'ani kwa ajili ya kuhamasisha, anawaambia watu. Saa zingine watu wanampiga, wanamtemea mate usoni, wanamfukia mchanga, wanafanya nini. Kama siku moja amesujudu katika Al-Kaaba, latoka la Abu Jahali huko, lachukua matumbo ya ngamia na manini, linakwenda kumwekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu anasema nione kidume, anaenda kumtoa matumbo ya ngamia akawekewa mtume katika mgongo, yananuka yale, amesujudu mpaka alipokwenda binti yake ndo akamuokoa. Mwenyezi Mungu anasema kukupa hilo sio ndo tumekutesa. Kukupa Qur'ani sio kwamba ndo tumekupa kwenye, tumekuingiza kwenye matatizo. Jamani, msikie nyie mnaosoma. Kusoma sio sababu ya kupata ufukara. Tabia zenu za sasa hivi, mtu akisoma anaona kwamba ndio atapata ufukara. Yaani mtu akisoma dini anaenda kununua nini? Ufukara. Sio kama naeleweka hivi? Kwa sababu kusoma hakukuzuili wewe, kusoma hakukuzuili wewe katika kufanya majukumu ya kupata pesa. Ni nani anayesema kwamba ukisoma ndio hivyo tu basi huwezi kuweka duka, huwezi kuweka kitu kadhaa, huwezi kufanya hivi, au sivyo? Kusoma hakukuzuilii kupata pesa. Lakini sasa mwapata mashaitani mitaani huko, kwa sababu mashaitani minal jinnati wanas, mwapata mashaitani huko mitaani, waambia wewe bwana ukazana kusoma wewe hutopata hela wewe. Shauri yako hiyo. Pata ukazana kusoma shauri yako. Na inakuwa ni sababu ya kuachana vibaya na walezi wenu na mashehe zenu, mnaachana vibaya badala ya kuachana kwa vizuri. Sema sasa nikienda kumwaga yule anikubali, cha kufanya ngoja nikimbie tu. Si kweli maneno hayo? Nikienda kumwaga yule ataniletea gozigozi. Sasa cha kufanya hapa nini? Chomoka. Akikamata kanzu sawa, asipokamata basi chomoka. Mungu anasema ma anzalna alaika alqur'ana, hatuja kuteremshia wewe Muhammad Qur'ani, litashqa, ili upate tabu, ili upate usumbufu.
Ukibahatika kufahamishwa Qur'ani na ukaifahamu, kuna watu wamesoma miaka mingi hawajaijua. Wewe kama umefanikiwa kuisoma ukaijua, shukuru Mungu. Sasa hilo la kupewa wewe Qur'ani halijakufanya wewe ili ndio iwe sababu ya kupata tabu. Tumeelewana? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletwa kwa watu wake kwa mujibu wa watu wake walivyo. Nabii Isa aliletwa kwa watu wake kwa sababu ilikuwa ni masayosisti yale majitu kama madaktari hivi manini, kipindi chake kile akaletwa kwa mujibu ya watu wake walivyokuwa kipindi chake. Akawa akifanya namna hii, kama mtu haoni anafanyaje? Anaona. Akimwombea mtu alikuwa haoni anaona. Mtu aliyekufa anafanyaje? Anafufuka, kwa lengo la kwamba ili wale watu wake waamini. Na ulamaa nao wanakwenda na taratibu kwa mujibu ya hali ya dunia inavyokwenda. Maanake ulamaa wa sasa si sawa na wale wa kipindi cha kina Imam Nawawi, na sio sawa na kipindi cha kina babu zetu, mashekhe zetu, kina Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullahi ta'ala alayhi. Sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi ni watu wa bodaboda ndio wanaosoma, au sivyo hivyo? Sasa hivi ni watu wa bodaboda ndio wanaosoma, watu wa kuuza viungo, au sivyo hivyo, ndio wanaosoma sasa hivi. Sasa hivi ni watu machachari hivi, watu yani ukizungumza na mtu yeye anaelewa kabla wewe hujaeleza, au sivyo hivyo? Yani wewe unazungumza, yeye anakutafsiri mara mbili mara tatu. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Yeye anajua. Ana mzigo wa mahindi ameshatafuta, anaenda kuchoma, au sivyo hivyo? Sasa mtu huyu ni sharti ujue namna ya kuishi naye huyu. Huyu lazima ujue huyu. Unamkemea hivi, unafanya nini, unakwenda hivi, alafu unachekecha, unaona mwanafunzi kweli au vipi, au sivyo? Namna hiyo. Unaona huyu msomaji. Ndio hali ya sasa hivi jinsi ilivyo. Lakini kipindi kina Sheikh Nuruddin Hussein rahmatullah ta'ala alayhi, kipindi wakisoma kaka zangu hawa sio kama sasa. Kipindi kile wao wakisoma sana, mtu anafanya kazi zake, anashona kofia au sio? Tena kofia zenyewe za uzi. Zamani mtu anatwalii huku anashona nini? Anashona kofia. Huku anatwalii huku anashona kofia. Hata waliosoma Tanga ni hivyo hivyo. Tanga mjini pale, sio? Anashona kofia. Akimaliza anauza, ana nini, maisha yanafanya nini? Sasa hivi nani utamshonea kofia ya kinini nini hivi? Utamshonea nani umpe? Sasa hivi ni bodaboda, giligilani unaenda kuuza matunda nini kule, nini haya yanaitwaje? Viungo giligilani. Sasa hivi ni nini? Namna hiyo ndio wanakwenda nayo. Sasa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa litataaba bima fa'alta ba'da nuzulihi min tuli qiyamika bi salati al-layl. Kwamba sasa wewe ni kuswali tu na nini? Hapana, sio hivyo. Ila lakini tulichokiteremsha tadhkiratan ni ukumbusho, ni ukumbusho, sawa eh? Ila lakini, hiyo ila unafasiri bi maana ya lakin, umeelewana eh? Lakini Qur'ani hii tumeiteremsha tadhkiratan, hali ya kuwa ni ukumbusho, liman yakhsha, kwa yule mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tanzilan, hali ya kwamba ni uteremsho, mimman khalaqa al-ardha, uteremsho huo watoka kwa aliyeumba ardhi, wa samawati al-ula, na mbingu zote saba za juu. Ikitajwa samawati katika Qur'ani inamaanisha mbingu na vilivyo ndani ya mbingu, mbingu na vilivyomo ndio samawati. Ukikuta imetajwa samai peke yake, kinacholengwa ni mbingu kama mbingu, vilivyo ndani ya mbingu havikusudiwi wakati huo. Idha samaun shaqqat, maanake idha haingii katika ismu, haingii idha samau, maanake idha nshaqqati samaun shaqqat, mbingu zitakapopasuka, hasa mbingu kama mbingu.
Haikuja idha samawati eh? Ingekuja idha samawati maana yake ingekuwa ni mbingu na vilivyo ndani ya mbingu vinapasuka pasuka. Hapana. Malaika tunaambiwa mbingu zikipasuka, malaika wao watafanya nini? Watakuwa wakishuka. Ndio Qur'an inavyotuambia. Siku hiyo tatanazzalu malaika au tanzilu malaika, malaika watafanya nini? Watakuwa wanashuka. Kwa hiyo aliyeumba, huu ni ukumbusho mimman khalaqa al-ardha, uteremsho kwa aliyeumba ardhi, wasamawati al-ula, na mbingu za juu tukufu. Hapo tumpata faida. Faida tuliyopata hapo, kitu cha kwanza kuumbwa. Kuna wakati tunasema khalaqa samawati wal ardh, khalaqa samawati wal ardh. Mungu akitaka kutaja ukubwa wake na uwezo wake kulingana na maneno yaliyoanza huko, basi huanzia katika mbingu kisha huja katika ardhi. Unaona hivyo? Anapotaka nini? Khalaqa samawati wal ardh, anapotaka kutaja ukubwa wake, kwa sababu masala kama mvua nini, kwa sababu mvua inateremka ili kuinufaisha nini, lakini anapotaja asili ya uumbaji, anaanza ardhi, kwa sababu ardhi ndio asili ya kuumbwa. Ardhi ndio asili. Kisha fafataknahuma, tukazilipua. Watu wale wa shule mnasoma wale. Kisha tukazifanyaje zile? Tukazilipua hivi. Zilipolipuka na nini, basi hapo ndipo ilipopatikana mbingu ngapi? Mbingu hizo anazozitaja yeye. Lakini ardhi ndio asili, na mwanadamu kaumbwa na asili ya ardhi. Sisi tumeumbwa na asili ya ardhi, na ndiyo maana tukifa au ukijisikia hapo ulipo vibaya, cha kwanza lazima ukimbilie kwenye asili yako, kwa maana ardhi. Hapo ulipo ukijisikia vibaya tu, Mungu atuhifadhi inshallah. Hapo ulipo ukijisikia vibaya tu, kichwa, sijui mwili, sijui nini, unamwona mtu anakimbilia kwao, anakimbilia kwao, kwa maana unakimbilia kwenu, unakimbilia kwenye ardhi. Na ukilala unajiona, unajihisi vizuri kabisa ukilala. Kuna watu, kuna wagonjwa huwa wakaacha kitanda akakimbilia kwenda kulala chini kabisa kwenye mchanga. Sawa. Sawa sawa. Ni sawa sawa. Mtu anaweza akaacha magodoro yake, akaacha nini, anaona kama mnamtatiza tatiza tu. Kama kumepopoa, kuna hivi, kuna nini, basi anaona heri alale kabisa wapi? Chini kabisa. Anakimbilia kwao. Na akifa basi ndio sawa. Hizi nyama zote tunazoona tuko nazo zote hizi ni mchanga huu. Huu ni mchanga huu. Kwa mtu akifa, wako ambao Mwenyezi Mungu amewahifadhi hawaozi. Mitume, watu wema, nini. Inshallah Mungu atujalie kwa watu wema. Wako hawaozi. Hata juzi juzi imetoka klipu moja kubwa tu kutoka Indonesia, mwalimu aliyezikwa miaka 10. Miaka 10 iliyopita barabara ilipita pale akafukuliwa. Na hata sisi tumefukua, mimi nimefukua Chang'ombe hapa. Mtu aliyezikwa mwaka 2000 kamili, sisi tumekuja mwaka 2011 kufukua makaburi na kina marehemu Kishoka. Mwenyezi Mungu aghufirie madhambi yake. Basi tumekuta kaburi iko vizuri. Tumemkuta mwanamama tunayemjua yuko vizuri, sanda yake iko vizuri, ubao wake uliomfunika, ubao umenusurika kuoza kwa sababu ya aliyefunikwa. Ubao uko vizuri, unaweza kwenda kutumia kufukia mtu mwingine, kustiria mtu mwingine. Hivyo ni kuonyesha nini? Kitu ukiwa mtu mwema, kitu chochote kinachoambatana na wewe pia na chenyewe kinapata utukufu kupitia wewe. Kama ni nguo, kama ni kilemba, kama ni kiatu. Kiatu cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio sawa na kiatu changu na chako, kwa sababu ya ubora wa yule anayekivaa kiatu kile. Ubao ule tumeshuhudia kwa macho yetu mwaka 2011 akiwa mkuu wa wilaya ni Mheshimiwa John Tupa, akiwa mkuu wa wilaya ni huyo, mimi nikiwa mwenyekiti katika walimu ili kufanikisha kufukua makaburi. Tumekuta kaburi hilo
Kwa ajili ya barabara ipite.
kwa ajili ya hii barabara hapo, hiyo hapo ipite ya Chang'ombe hiyo 10 chini ya ardhi.
Alikuwa na miaka 5
Sasa hizi ibadati shekhe, kila watu wana siri zao, ndio kila siku narudia na nitarudia kusema tabia ya sisi tunaosoma kudharau watu, hii tabia ikome. Usidharau mtu kwa sababu una mantiki kichwani, usidharau mtu kwa sababu una nahau kichwani, usidharau mtu kwa sababu wewe, hapana, tabia hii si nzuri hata kidogo. Na kujadili watu kitaaluma, fulani hajui, fulani hajui kusoma, fulani afanye nini, hii sio tabia ya Kiislamu. Elimu ni siri ya mtu. Baura salipewa ismullahi al-azam. Naam, Asif ibn Barkhia si alikuwa ni mtu, si alipewa ismullahi al-azam? Ndio yeye, ndio hicho tu alichopewa, hicho tu ndio alichopewa hiyo ismullahi al-azam ndio yake kapewa. Sasa ukimwona mtu anaswali, ukimwona mtu kama amevaa alivyovaa, wewe ukiona madhali mtu ameletwa duniani, Mungu ana makusudio naye. Ukimwona mtu kaja duniani hapa, amekuja yuko duniani hapa, Mungu ana nini? Ana makusudio yake. Sasa katika upande wa kutaka utukufu kwa Mungu, jambo la kwanza kuliko jambo lolote, kila siku jione wewe kuna mwenzako ni bora kuliko wewe, au sivyo? Ndivyo watu wa kielimu wanavyosema namna hiyo. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ikiwa hivyo ndivyo, basi kila utakayemwona assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, na yeye atakwambia wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukiwa na kiburi utategea mpaka usalimiwe wewe, na asipokusalimia kwani nini? Unaona hiyo? Kwani nini? Itakuwaje? Nini? Tanisaidia nini? Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mimman tanzilan mimman khalaqa al-ardha al-ula. Asli ni nini katika uumbaji? Katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, asli kati ya mbingu na ardhi, asli ni nini? Na kaanza na nini? Na asli. Alafu ndo akaja katika fari. Alafu katika fari akailetea sifa, kumbe mbingu al-ula ni za juu tukufu, na mbingu hatuzijui ila tunahisi ndio hizo, kwa sababu ukiona hapo nje huo buluu sio ndo nini? Ziko huko mbingu, kutoka hapa mpaka huko sijui ni miaka mingapi tuambiwa kwenye vitabu ndio ufike huko. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma, yeye ala al-arshi, kwenye arshi yake huko istawa. Tumeelewana vizuri hapo? Watu wamekuwa sasa na makelele mengi hapo. Oh, sasa itakuwaje istawa? Oh, kalingana sawa kwa mujibu ya yeye anavyojitambua, sio Mungu huko aliko kama ni wapi, au sivyo hivyo? Amelingana sawa kwenye arshi yake kwa mujibu ya yeye anavyojitambua, sio? Sasa wewe unataka kujadili stawa ya kufanyaje? Naam? Umeelewa? Sasa ndio hiyo kuja kufasiri kalingana sawa kama nilivyokaa kwenye kiti changu hapa hivi. Huo ulinganaji sawa wa kwake anaujua mwenyewe. Umeelewa bwana? Maji yakiwa kwenye chombo, kwenye kikombe, ukiatia mle ndani, si huwa yalingana sawa kulingana na kikombe kilivyo? Ndege ikiwa juu imepaa, si inalingana sawa kwa mujibu wenyewe ndege inavyotakiwa ilingane sawa? Wewe hapo ulipo ukisimama, si unalingana sawa kwa mujibu ya kimo chako kilivyo? Kwa nini Mungu ataka umjadili ulinganiji sawa wake na wakati humjui, na wewe unamjua kupitia tu uwezo wake? Sababu sisi tumjua Mungu kupitia uwezo wake, si kupitia dhati yake. Sisi tunajua Mungu kwa sababu tunaangalia viumbe vyake, na sisi tulivyo, wa fi anfusikum afala tubsirun, sisi tulivyo.
Hapo ndo tunajua ukubwa wa nani? Na kwa sababu aliyesema Mungu yupo ni hao mitume waliokuja, wametumwa na Mungu. Nasema Mungu yupo. Sasa kwa nini huyo Mungu unamtia kwenye fikra wewe? Unamlinganisha sijui na tembo, sijui unamlinganisha sijui na kitu gani, mpaka ifikie ugombane na watu katika neno la istawa. Hapo ni katika kudhihirisha kiburi cha ilmu, kwa sababu kuna kiburi cha ilmu. Kiburi cha ilmu unatafuta yale mambo tatatata yale, alafu ndo unawatafutia wenzako yale mambo yale. Vipi bwana? Mimi naulizia kidogo. Ukitaka kumjua sisimizi ana mimba utamjuaje? Unaona hivyo? Unaona hivyo? Ma huwa dalailu ala anna namlata, umelenga vizuri, hamila. Ni ipi dalili kwamba sisimizi ana mimba? Sasa swali hili ni tata, nataka tubishane tu. Fimbo ya Nabii Musa ilikuwa na urefu kiasi gani? Haya ni mambo nataka ubishi. Sasa hata tukikwambia ilikuwa na mita 10, mita 7, itakusaidia nini? Kwa hiyo haya istawa haya ni mambo ya ubishi, watu kutafuta ubishi. Ili nikibisha, kama ni kwenye grupu hivi, nikibisha watu wote wakakaa kimya, maana yake ndio nimeshinda. Alafu wakati labda Mungu amekupa fasaha. Si kila aliyepewa fasaha basi yuko sawa. Hata Abu Jahali alikuwa fasaha. Abu Jahali sio jitu pumbavu, na yeye alikuwa nini? Fasaha. Kwa hiyo unakuta mtu yuko fasaha, basi akisema watu wote tayib, si kweli tayib yako. Sheikh, wakati ule watu wanaswali uchi. Kuna kipindi fulani nyuma nyuma hapa, sio ni miaka ngapi ile? Ni miaka ngapi watu walikuwa wakiswali uchi? Kuna watu dhehebu lilizuka ile. Na Sheikh, kuna kipindi watu walikuwa wanaswali sana uchi. Na hapa Dodoma pia ilitokea.
Pagale pagana.
Sasa dhehebu lile naona lilikufa, sio lilikufa, sio ni vipi? Mimi nilikutana na mtu anaambia, Sheikh, vipi bwana, salama, ndo alianza kunilingania. Wewe Sheikh, unaweza ukanieleza sababu za kuvaa nguo? Anauliza mimi. Nikamwambia najua swali lisipofahamika huwa likazaliwa swali. Nikamwambia haya, kwa nini kuniuliza swala hilo? Asema nikuulize swali moja. Adamu alayhi salam anasema hivi, alipoteremka kutoka mbinguni, ni jitu fasaha likizungumza hivi, alipoteremka kutoka mbinguni, je, Adamu alikuwa na nguo? Aliteremka na nguo? Nikamwambia hapana. Haya, wewe kama wewe hapo ulipo, wakati mtu anazaliwa akazaliwa na nguo? Namwambia hapana. Kwa sababu lazima uangalie huyo anakujaje, kwa sababu mtu unapozungumza na mtu lazima uangalie anakuja vipi. Nikamwambia hapana. Hapo ulipovaa nguo zako hizi nzuri kabisa, kuna eneo la mwili wako Mwenyezi Mungu halijui? Unanielewa vizuri? Ama kuna eneo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halijui? Kwa sababu watu wote sasa hivi wanasoma Kiarabu, mtu asikudanganye. Hata Wakristo wanasoma Kiarabu sasa hivi, na kuna Biblia za Kiarabu. Hata hawa wanaopotoka, hata hawa wanaopotoka kama watu kama hawa wanaoswali uchi wapo sasa hivi. Kiarabu ni lugha, Kiarabu ni lugha tu hivi. Umeeleka vizuri. Watu wote wanasoma Kiarabu. Na hata ukienda Marekani, wako wa Marekani wanakijua Kiarabu. Mpaka wameandika Qur'ani, wakaandika Furqanul Haq. Jana nimeeleza pia, nimesema Furqanul Haq, wameandika Furqanul Haq Kiarabu. Inasema moja katika aya katika suratu Tajassud, ya Muhammad aghwaita ibadi waja'altahum minal muslimin. Muhammad, umepoteza waja wangu na ukawafanya Waislamu. Hiyo ni Qur'ani wa Amerika. Qur'ani ya Amerika hiyo. Ya Muhammad aghwaita ibadi, umewapoteza waja wangu, waja'altahum, alafu ukawafanya minal muslimina, wa man yabtaghi al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wakatoa neno ghaira.
Ipo ameandika Furqanul Haqi. Sasa sisi kwa sababu tumekaa tu hivi, uelewi kwamba kuna mambo gani yanakuja. Wanajua Kiarabu, wanafahamu Kiarabu. Sasa bwana yule akamaliza kuongea yote. Sasa huyu ukijibishana naye kitaaluma hamtoendana, atakushinda tu. Ukianza kutafuta aya, kutafuta hadithi, sijui akawa anajifunika sijui majani, Hawa atakwambia ni majani, sio Hawa na mume wake atakwambia walikuwa wakijikandika majani, sio nguo, au sivyo? Sisi tunataka nguo. Na walipokuwa wanajikandika, je, mwili wote ulistirika? Mimi nikamuuliza, najua nikamwambia, mheshimiwa, maswali yako ni mazuri na wewe mwenyewe unachozungumza uko fasaha sana, lakini naomba nikuulize swala moja katika haya ulioniuliza. Kama hayo uliyosema wewe yote ni sahihi, kwamba ukivaa nguo hakuna eneo ambalo mwili wako Mungu asilolijua, Adamu sijui kateremshwa hana nguo, sijui umezaliwa bila nguo. Naomba niulize swala moja, ni kwa nini? Kwa sababu tulikutana karibu na CCM pale hapo nyuma, hapa hapa hapa, ile barabara imekatisha ndio waende CCM hapa, ilipokuwa shule hii ya kiwanja cha mtelekezo hapo, inatoja shule gani ile hii hapa, au sivyo hivyo? Na Central. Nikaambia wewe, mbona saa hizi umevaa nguo? Nimeulize kama haya yote, wewe mbona saa hizi hapo ulipo umevaa nguo? Basi ungetembea uchi tu jamaa yangu, ningekuelewa sana. Lakini unanilingania habari ya nguo wakati wewe saa hizi umefanya nini? Ah, sasa mimi nimevaa kwa sababu tu ya watu, macho ya watu na nini. Oh, nikaona sasa ameingia kwenye 18 zangu. Kwa hiyo wewe unaogopa watu badala kumwogopa Mungu. Binadamu na Mungu nani dhaifu? Akasema mwanadamu. Kwa nini unaogopa viumbe dhaifu badala kumwogopa nani? Allah. Alafu unatembea saa hizi umevaa, unaogopa viumbe dhaifu? Acha, na nyie mashehe wabishi wabishi sana bwana. Si hatupendi mashehe mabishi wabishi kama hivi. Ndio maana mnazidi kupotea kila siku. Unaona hivi? Mwisho anachofanya anakutukana, au sivyo hivi? Kwa sababu anajua jamaa akili lake kidogo huyu simuelewi, hatuwezi kuendana. Ufasaha, narudia, ufasaha wa mtu ni kueleza lililo ndilo, lakini si kila aliyefasaha kwamba anaweza akaeleza lililo ndilo. Hata Firauni alikuwa fasaha, hata Abu Lahabi alikuwa fasaha, hata makafiri wa Maka walikuwa ni nini? Fusaha, walikuwa mafasaha. Sisi tumeelewana? Sasa sisi sasa hivi ukimwona mtu ni fasaha fasaha kwa maneno baadhi, pia sio yote. Ukimwona mtu ni fasaha fasaha hivi kwa maneno baadhi, hata sio yote, basi utakuta watu kabisa namna hiyo. Kumbe anachoeleza pumba kisichoeleweka. Watu hao ndio alikabiliana nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia Nabii Muhammad hakusumbuana nao sallallahu alaihi wasallam, akawaambia sawa, mnachoeleza jambo zuri, lakini naomba mniletee walau aya moja tu ya Qur'an. Nyinyi si fasaha nyinyi? Haya, leteni majini, leteni wasaidizi wenu, leteni waliobobea kwenye lugha, basi nileteni walau aya hii. Ah, subutu. Kwani waliweza? Wakasema tunaweza. Aleta alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu khurtumun tawilu. Wakaanza kuleta hivi eti alfilu malfilu, wanaigiliza eti alqari'atu malqari'a, eti alfilu tembo. Mwisho hamna lolote. Haya, endelezeni pale basi mbele, endelezeni pale mbele kidogo basi, au sivyo? Fa amma man thaqulat mawazinu, twende leteni inayofanana na hapo. Ah, subutu. Sasa tembo ndo amefanyaje tembo? Ziko maneno yao, kama yule Musailamatul Kadhabi aliandika maneno yake, ya dhifda'u niqi ma taniqina, lia utakavyolia, lakini la sharaba tamnaina wala almaa Hii ni Qur'ani ya Musailamatul Kadhab hiyo. Ya dhifdau, e chura we, niqi ma taniqina, lia utakavyolia. Lal maa tashrabina, maji hutoyanywa, lakini hutozuilia watu kunywa maji. Wala almaa tukadirina, wala maji huwezi kuyachafua, au sivyo? Eti hiyo ni Qur'ani ya nani? Ya Musailamatul Kadhabi. Haina maana yoyote. Chochote unachofanya utapata upinzani. Qur'ani, eti watu wanajitahidi kuleta upinzani kwenye Qur'ani, huwezi kuleta upinzani katika Qur'ani. Arrahmanu ala al-arshi istawa. Umeelewa jamani? Mwenyezi Mungu katika arshi yake istawa, amelingana sawa kwa mujibu ya anavyojitambua mwenyewe, kwa mujibu ya alivyo yeye. Na yeye hata hapo katika Jalalaini imesemaje? Istiwaun yaliku bihi. Umeelewa? Haina haja kukopesha kopesha, si kaswada si nini. Unakopesha nini? Unaogopa nini? Nyinyi mlio mitaani mna tabu. Sisi hatuko mitaani. Sisi mtu kama ni masala ya kielimu tumwambie tu njoo hapa. Masala ya kielimu sisi hatubishani kwenye mitandao, wala masala ya kielimu hatuongei mitaani. Masala ya kielimu nakuja unapiga hodi hodi, karibu bwana, na shida ndiyo swala fulani limekaaje, tuchukue vitabu tutandaze hapo kuanzia asubuhi saa 1 mpaka jioni, au sivyo hivyo? Kulizungumza swala hilo moja tu, na ukitoka ukawatangazie watu nimekwama na nimeelewa nilichokuwa nakusudia, kumbe mimi nilikuwa mpumbavu, au sivyo hivyo? Na kama ni swala la kimirathi, leti watu wanakaa katika swala la kimirathi, wanaangalia aliyefariki nani, walioachwa kina nani, na hao walioachwa wana changamoto gani. Inawezekana wameachwa lakini moja kafariki kabla ya mirathi. Unaona hivyo? Sasa kuna watu wanafariki kabla ya mirathi, au si kweli? Kuna watu wanafariki kabla ya mirathi, au kuna mmoja wao hawajui kaenda wapi, amepotea tu, haijulikani kafa au haijulikani yuko hai, lakini ndo hajarithi huyo. Sasa masala kama haya utaongeaje na mtu katika mtandao? Utaongeaje na mtu katika, ni masala ya ana kwa ana. Masala ya istiwai ya Rabbi utazungumzaje kwenye mtandao? Ni masala ya kutizama katika masala ya aqida, au sivyo? Masala ya tauhidi, Mwenyezi Mungu anasemaje? Haona muegemea mwanachuoni gani bwana? Mimi namuegemea mwanachuoni fulani. Haya, sawa basi. Na kama watu wana insafi, hao walio na matatizo ya kielimu ni wakutane, ni wakutane basi, kama tulivyoeleza masiku yaliyopita. Hii safina tunaja hii, watu wanaweza wakaweka utaratibu wa kukutana, kuifanya mutalaa, kufanya mutalaa kuanzia mwanzo. Irshadul muslimina, watu wanaweza kuwa wanakutana wanafanya mutalaa kuanzia mwanzo. Na talabatul ilmi, anzeni utaratibu huo bila kujali kwamba wewe wasoma madrasa gani. Wekeni jamani, tunaanza nani? Kitabu cha mwanzo kabisa Nubdha ndio tunaanza nacho, au kitabu gani? Irshad tuanze nacho, Safina tuanze nayo, au sivyo? Au tafsiri ya Qur'ani tuanze na suratul Fatiha, tuanze na Jalalain. Haya, twendeni. Je, tutafahamu hatutafahamu? Sasa hivi imebaki ni kila mtu tu, mimi najua, mimi najua masala yangu, hakuna yeyote anayejua. Wewe ni shaitanu rajim, wewe ni Iblis, kwa sababu Ibilisi ndio anasema ana khairun minhu. Unaweza ukawa unaona hicho ulicho nacho unakijua, kumbe kuna wanaojua zaidi kuliko unavyofikiria, sio? Au si kweli ninavyosema hivyo? Kwani ni uongo? Si wafauka kulli dhi ilmin? Kwani Mungu hakusema hivyo? Hii ni aya, ni kitu gani? Wafauka kulli dhi ilmin alim nini? Sasa wewe unajua vipi? Ndio yule Nabii Musa alayhi salamu ambaye tunamsoma hivi sasa hapa. Nabii Musa yeye alikuwa anatoa fatwa. Alipokuwa anatoa fatwa, ukisoma katika Bukhari, alikuwa akitoa fatwa, akaulizwa nani mjuzi wa watu? Akasema ana. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akakasirika. Akamwambia sasa nenda ukakutana na mwamba yuko anajua kuliko wewe. Si ndio chanzo cha kukutana na Al-Khadri? Ndio chanzo cha kupata safari na mwanafunzi wake Shamuun yule.
Au nani jina lake ule, ndio wakaanza safari na tabu zote, mpaka yeye mwenyewe anasema walaqad laqina min safarina hadha nasaba, au laqad laqina fi safarina hadha nasaba, laqad laqina minha safarina au fi hadha safarina fi laqad laqina min safarina hadha nini, tabu, pata tabu. Ndio kafika sasa, akaambiwa haya twende safari, ndio safari ikaanza. Mwisho akafeli mtihani, akaambiwa hadha firaqu baini. Mwenyezi Mungu anamuonyesha kwamba kuna wanaojua, wako wanaojua. Kwa hiyo hapana kusema ana, usiseme ana. Hata haya tunayoeleza katika ilmu hapa twasema kwa mujibu ninavyoelewa, lakini sisemi kwamba kuna watu wengine hawayaelewi. Umeelewa hivyo? Hapana, sio adabu ya kielimu. Shikieni ninavyowaambia. Wewe kaa tu kama kitumbua, manake kuna mtu hawa nawaambia hawa sio wazee bwana. Nawaambia hawa ndo wanakuwa tabu na tabu tabu sana. Kuna mtu akaa kama kitumbua tu namna yake, kitumbua kikikaa hivi mpaka mtu aje afanyaje? Changamka, huu ni ulimwengu mwingine shekhe, dunia nyingine hii. Hii ni dunia kila mtu anataka akutawale. Yaani hii dunia hii ya sasa hivi ni kila mtu anataka akutawale. Hii ndio dunia sasa hivi. Ukiwa na mwenzako wawili, unatembea na mwenzako, yule mwenzako anataka yeye awe juu juu yako, akutume au sivyo hivyo, akuelekeze, akufanyie hivi namna hiyo. Sio ile dunia ilikuwa ya khushu'i ya zamani, shekhe na shekhe kila mtu anamnyenyekea mwenzake. Sio dunia ile. Wakikaa kama ni maji ya kunawa, utawahurumia. Huyu anamwambia nawa bwana, huyu nawa bwana, nawa bwana, nawa bwana, nawa bwana, mpaka mnawishaji tu labda amua akamate kwa heshima ile mikono adumbukize hivi namna hiyo. Hii sasa hivi ni dunia ya atarafu, au sivyo? Hii sasa hivi ni dunia ya atarafu. Akiongea shekhe, ataka shekhe mwingine akija akisimama wa pili amkandamize yule aliyefanya nini yule, na ikiwezekana ampinge mbele za watu. Ndio dunia sasa hivi, ampinge. Lengo la kumpinga ni ili kuonyesha kwamba yeye ni nani. Si kama unanielewa mpaka hapo? Sio hivyo. Ndio dunia sasa hivi tulipofika. Hivyo kuweni na tahadhari, hata masala yenu ya kielimu mnapotaka kuyapeleka, mnapotaka kujua yanakaaje, mpaka mchunguze. Je, mtu huyu katika kulingana na swala hili ni vipi, ni vipi, ni vipi? Ndio chanzo cha kwenda kila mnayemuona ustadhi mwajua ni mganga. Ndio tabia ya watu wa sasa hivi, kila unaona ni ustadhi unajua ni mganga. Mkienda pale unatibiwa, unafanya nini, huponi ng'o, ndio maradhi yako yanafanya nini, yanaongezeka. Kwa sababu zamani kama mtu hana elimu hiyo anasema mimi sijui, sina zamani. Lakini sasa hivi kila anayeambiwa kitu anasema nafanyaje, najua. Kujua elimu ya tiba sio mbaya, lakini unajua inavyotakikana au unasababisha mtu aendelee kuumia afe. Malizie. Lahu ni vyake Mungu, ma fi samawati wa ma fil ardhi. Unaona sasa, ni vyake vyote vilivyo katika mbingu zote na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyo kati ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo tunafundishwa na Mungu hapa kumbe kuna viumbe viko mbinguni, viko juu, na kuna viumbe vingine viko wapi? Ardhini, na kuna viumbe vingine vinafanyaje hapa? Viko vinaishi hapa. Haya ni wale watu sasa wa kisekula sasa watatueleza. Kuna vidudu vingine vinaishi hapa. Na ndio maana unaambiwa hata ukipiga miayo usipige hivi, weka nini? Kwa sababu unaweza ukapiga mwayo, kumbe kuna vijidudu vinapita vikakuingia, ikawa ni mwanzo wa kupata matatizo. Wama bainahuma, viumbe viko kati ya mbingu na ardhi, vingine viko vinaishi hapa, viko vinaishi chini ya ardhi. Na hata hivi sasa ukifukua hapo nje, tukianza kufukua hapo nje, utakuta kuna vidudu viko chini. Si mmeweka marumaru hapa? Marumaru kabisa, na mnasema tumekomesha. Lakini tukitoa marumaru tukichimba tutakuta wadudu. Na vinakula na vinaishi na vinazaana huko chini.
Na kuna viumbe viko hapa ardhini, ndio sisi na wanyama na vitu gani, na kuna viumbe vinaishi kabisa angani tu hivi, haviendi juu wala havishuki chini, juu tu. Wa ala raasihim mwezi. Mwezi ni huko tu hapa kati ya dunia na nini, sio? Mwezi ni kiumbe kiko hapo kimening'inia tu, kimewekewa utaratibu hivi namna hii. Mungu mwenyewe ndo anajua ameusimamisha vipi mwezi, na unapita katika orbit yake, katika utaratibu wake. Viko viumbe hapa. Huyo ndio Mungu wetu jamani. Wama bainahuma wama tahta thara na vilivyo chini ya nini? Vilivyo chini ya ardhi, ambapo hapo sasa chini ya ardhi kuna viumbe. Hapo kuna maelezo katika ardhi, kwa sababu ardhi nayo inakwenda inatobakati. Katika hii ardhi yetu hapo chini ukichimba utakuta vijidudu. Ukizidi kwenda chini unakuta vijidudu, sawa? Ukizidi kwenda huko utakwenda kukutana na viumbe sasa. Unaweza ukakutana na majinyoka, unakutana na vitu gani namna hiyo. Na ndio maana tunaomba hifadha, tukizikwa katika makaburi yetu, Mungu atulinde na vidudu na madudu, kwa sababu ukichimbwa, ukifukia pale, ukifukiwa na mwili ukawa umeambatana na ardhi, huwezi kujua katika adhabu inayopatikana pale ni vidudu vya aina gani vinavyoletwa. Huwezi kujua ni vijidudu vya aina gani vinakuwa katika kaburi, huwezi kujua. Wanaojua ni wewe mwenyewe na malaika na Mungu wako ndio wanaojua. Lakini sisi hauna shida, tumefukia, tumemaliza. Kama ni dua ni kwenda kuomba pale. Anayokabiliana nayo mtu ndani ya kabri ile kwa vijidudu vilivyomo mule ni yeye mwenyewe ndo anayejua. Sasa kuna haja gani ya kudharauliana? Kuna haja gani ya kutokufanya ibada? Swala tu dakika 5. Na wale nitaka nisahau, wale maimamu wanaotuswalisha, tahadharini kwenda haraka kwenye swala. Swala ndio kila kitu. Sizungumze imamu nani, imamu wote, nazungumza wote tulio hapa, wale maimamu tunaoswalisha. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Tahadharini tu, ada fanya utulivu. Allahu akbar. Kwani kuna tunaenda wapi? Tunaenda. Kwani tunaenda wapi? Nyie mnaotuswalisha kina Mudathiru, kina nani hao, kina wote, misafu yote, safu yote. Na Allahu akbar, tulizana. Kama ni adhuhuri kama hivi, hatuendi kula, hatuendi wapi, hatuendi wapi, au nani? Allahu akbar. Kama ni alasri, kama ni magharibi, subhanallah. Niliwahi kuswali msikiti mmoja. Subhanallah. Kama ni magharibi, subhanallah. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna sio tarawehe hiyo. Hiyo ni swala ya magharibi hiyo. Allahu Akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allah. Bora kukata swala ukaswali. Na akija kukuuliza, bwana wewe mwenzetu bwana kuswali peke yako, tumwambie nyinyi mnaswali hovyo. Mwambie mnaswali hovyo. Huenda maneno yako yatasababisha ajirekebishe. Sio kila wakati anatumika sema hikma hikma hivi hikma hivi. Na ukiona Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukiona jambo baya liondoe. Kwa nini? Kwa nini? Kwa mkono maana yake nini? Mtu ale nini? Vibao. Sisi tunatumia sunna, tunatumia ishi kwa sunna. Ikishindikana vibao, unaona huyu anaheshima heshima, ufanyaje? Fabilisani, au sivyo? Kutumia nini? Ulimi. Ikishindikana sana, basi wewe kama ni bwege, manake basi wewe kasirika tu. Na Mtume akasema ukikasirika tu manake wadhalika adhaful, hiyo ndio imani dhaifu kuliko imani zote. Mwambie mtu bwana, na ukimwambia umemheshimu sana, hata hivyo ilikuwa kwanza apate nini?
Yuko mzee mmoja alikuwa ukitoa wadhi au ukifanya kusoma kiriaria, maana kuna kusoma kiriaria, kuna kusoma kiriaria, Mwenyezi Mungu atakuonyesha. Kujua ni vipi dalili zake, yaliyo katika moyo wake huyajui, lakini dalili zake. Unajua? Mtu anasema wakafa billahi wakila. Sio wewe. Hamjawahi kuona habari hizo? Mtu kiriaria. Basi mzee alikuwa akienda neno anamtandika nini? Kibao. Tandika kibao. Ni sunna ile. Mtu akiona munkar aondoe kwa mkono wake, akishindwa asafanye nini? Mnaswali hovyo. Kwa sababu kuswali sharti unatulizana, tulizana kidogo. Rukui tulizana. Samia Allahu liman hamida, tulizana. Haya, atakayerudisha tena mkono kufunga hapa, atakayeachia shauri yake. Sasa hapa hao kila mtu na mwalimu wake hapo. Sasa kuna mtu mwingine mwalimu kamwambia, wewe sasa ukitoka katika Samia Allahu sasa fanya nini sasa? Funga. Shauri yako mwenyewe, shauri yako mwenyewe na mwalimu wako aliyekwambia. Ya, lakini tulizana, au sivyo hivyo? Haya, ukitoka hapo Allahu Akbar, na mtu hendi kusujudu mpaka imamu ameshafika katika eneo la sujudu. Akisema Allahu Akbar mpaka afike wapi katika kufanya nini? Kufanyaje? Kusujudu. Na sisi ndo tunafanyaje? Lakini sasa hivi tunafukuzana na imamu namna hii. Yaani imamu hata ukijifanya kama unajikuna kidogo ukasema wote watakuwa wamesujudu, wewe kabla yako imamu hajasujudu. Na ambaye anatangulia imamu kabla ya kusujudu, ukasujudu kabla ya imamu, ni katika watakaofufuliwa vichwa vina nini? Vichwa vya nini? Vya punda. Mtu anayetangulia imamu katika nini? Kichwa chake kufufuliwa ni nini? Punda. Kwa tulizana, Allahu Akbar, na wewe ndio unaenda Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida, mpaka usikie liman hamida, na ile dali mwisho kuna he, kwa maana liman hamidahu. Sasa utasoma liman hamida, sio sami Allahu liman hamid. Nasikiaga hivyo watu wanaswalisha hivyo, sami Allahu liman hamida, basi pale watu Allahu Akbar taratibu, lakini Allahu Akbar, sami Allahu liman, Allahu Akbar, hapana. Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu, atupe hifadha na atukubalie ibada zetu hivyo inshallah. Atukubalie, lakini kuweni ujumbe, na mkiona masaa mahala, na Mungu anasema wa intajhar bil qawli, ukidhihirisha maneno ukayasema. Tumeelewana vizuri? Wa intajhar bil qawli, ukidhihirisha maneno, fa innahu ya'lamu sirra, Mungu anajua siri wa akhfa, na iliyofichikana zaidi katika hayo. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atupe ikhlasi na uchamungu katika hayo, kwa sababu sasa Allahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu hakuna mola isipokuwa yeye, lahul asmaul husna, ni yake majina mazuri. Wa hal ataka hadithu Musa, je, imekufikia wewe Nabii Muhammad? Hapa yaambiwa ni taarifi, hiyo yaambiwa ni taarifi, anaambiwa mtume, lakini tunaambiwa sisi Imekufikia habari ya Nabii Musa? Jibu tujibu ndiyo, imetufikia. Ni ipi hiyo? Basi nadhani ni kesho, au sivyo? Sasa ni habari ya Nabiullahi nani? Musa alayhi salatu wassalam. Hatutokaa sana kusema sana, tutaeleza kidogo na lengo letu, kwa sababu siku zimekwisha. Basi angalau Mungu atupe nguvu tuimalize, kwa sababu aya zenyewe ni kama hivi, tumalize aya hizo, tuseme inshallah. Bila ya inshallah unaweza usimalize. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu tuzimalize, siku zimekwisha. Lakini hili wiki lote hili tunaenda wapi? Tupo kama Mwenyezi Mungu anatupa afya na uzima, na sisi akatupa uvumilivu wa darasani. Nisije ikawa nazungumza peke yangu hapa. Mwenyezi Mungu akatupa uvumilivu wa darasani, basi itakuwa kwa mwaka mmoja tumepata sura ngapi? Tumepata sura mbili.